Kiukweli mambo ya Simba tuwe wavumilivu, sio kwamba kila mchezaji ni mbaya, hapana. Simba wachezaji ukianza kumchambua mmoja baada ya mwingine ni wachezaji wazuri sana. Shida ni kwa upande wa viongozi, hususan Mangungu, endapo anaitisha vikao, majibu anayotoa hayaridhishi kwa mashabiki. Tunaumia sisi mashabiki kama mashabiki. Ni uongozi shida. Yaani pale wangemleta hata mchezaji wa aina gani, ushirikiano hamna baina ya viongozi na wachezaji.
Sawa sawa. Lakini wameanza usajili, umeugusia kidogo hapo. Kwenye usajili huu ambao Simba ameuanza, golikipa mpya, eneo la ulinzi wameongeza mtu, eneo la kiungo wameongeza mtu, na kuna dalili leo mchana akatamsha mshambuliaji. Maoni yako kwenye dirisha hili dogo la usajili, Simba ameingia sokoni kikweli kweli. Maoni yako ni yapi?
Maoni yangu kwa sisi mashabiki, kama nilivyoongea mwanzo, tuwe wavumilivu. Yawezekana tunaweza kusajili wachezaji wazuri, lakini bado hawajaingia kwenye mfumo wa kocha. Wanaweza wakawa ni wachezaji wazuri sana sana, lakini kwenye mfumo wa kocha wasipoingia bado itaonekana ni wabovu. Yaani kiukubwa ni ushirikiano tu baina ya wachezaji wageni ambao wamekuja saa hizi na hao wengine ambao walikuwa kutoka mwanzo. Inatakiwa watu wavumilivu tu.
Sawa sawa.
Ndio.
Kuhusu Chama, lipi neno lako? Chama amerejea nyumbani baada ya misimu kadhaa hapa. Chama ameonekana kabisa kwamba anafaa kurudi pale. Maoni yako wewe kwa Clatous Chota Chama?
Yaani shida ya Chama, Chama ni mchezaji mzuri sana. Ila sasa mazingira aliyotoka pale kwenye Msimbazi na mashabiki baada yanatuletea utata kwa viongozi ambao wamemrudisha Chama. Chama ni mchezaji ni mzuri, lakini sasa zile kauli alizotoka nazo pale Msimbazi kwenda sehemu nyingine upande wa pili, kiukweli sisi mashabiki kama mashabiki tuliumia. Binafsi mimi kama mimi niliumia.
Ehe, twende tuzungumzie wewe binafsi hapo.
Ndio.
Umempokea?
Yaani kwa binafsi kama mimi Chama sasa sijampokea kulingana na kauli alizotoka nazo pale na uchezaji wake.
Hujampokea bado.
Yaani kama vile alitoka na dharau fulani kusema hapa hapana kitu, ngoja nihamie upande wa pili. Akafikia upande wa pili akacheza mechi dakika ngapi ngapi wanampa, ikaona ni ngumu akamwachia. Ndio hivyo.
Kwa hiyo sasa itakuwaje Chama huenda tu kesho kutwa kwenye klabu bingwa yupo kwenye first 11 na wewe ndio shabiki wa Simba, inakuwaje sasa hapo?
I say ni mipango ya kocha, kwa sababu hatuwezi tukalalamika sana, ila mashabiki tunaumia mno mno mno. Hatuwezi kujaji sana kwa sababu yule tayari ameshasajiliwa, anatakiwa ingie kibaruani. Akifanya vizuri ishara, asipofanya vizuri bado malalamiko ataenda kwa wale waliomsajili kwamba shida ni nini.
Sawa sawa.
Ndio.
Wana Simba, nakushukuru sana. Kama una neno lolote la kuambia mashabiki wa Simba wa tawi lako wanakusikia kupitia radio, kupitia channel za TV, karibu.
Ndio. Mashabiki wenzangu, naomba msikate tamaa. Hii msimu tunayopitia ni jambo la kawaida tu, japo mioyo yetu inaumia sana. Ila nipende kuwashukuru sana kusema timu inapofanya vizuri tupo nayo, inapofanya vibaya tusiiachie, tuendelee kuwa nayo pamoja, tusonge mbele. Mwisho wa siku itatengamaa, itakuwa vizuri, na huo mambo ya mashaka mashaka yatakuwa hayapo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Hamna shida, nashukuru sana, asante.
Hapa kwenye kamera.
Asante sana. Asante. Yes. Baba, karibu uanze kwa kujitambulisha jina lako.
Naitwa Richard Pius Mwana Sindele.
Subiri kwanza. Ile mic, ile naona sikupata. Yes, hapo. Ongea chochote tuone.
Naitwa Richard Pius Mwana Sindele.
Okay, hapo sawa. Karibu, karibu. Sasa naomba uanze upya, nilikuwa naweka sawa hapo, nisije nikakosa sauti yako. Hapo nakupata.
Sawa sawa.
Karibu jitambulishe.
Naitwa Richard Pius Mwana Sindele. Ni makamu mwenyekiti wa tawi la Simba Sports Club Simambwe.
Leo tumekuja hapa kwa ajili ya kuja kuzungumza na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kuhusiana na mwenendo wa timu yao, vile mambo yanavyokwenda huko. Wewe pia unaifuatilia Simba, haijaanza vizuri msimu wake. Tunatamani tupate maoni yako tafadhali. Unaionaje hii Simba katika msimu huu?
Naionaje wachezaji, sijui kama wanasajili wachezaji wazuri, lakini sasa sijui uongozi, tatizo naona labda ni uongozi. Mbona wachezaji walikotoka huko walikuwa wanacheza vizuri, lakini wakifika kwenye Simba viwango vinakuwa chini. Sijui tatizo ni nini, sijui ni viongozi.
Ila Mo nasikia pesa anatoa, labda sijui wanapiga cha juu, wanasajili wachezaji wabovu, hatuelewi. Sijui inakuweje, yani hatuelewi kabisa, yani kuwa tatizo ni nini. Sababu viongozi nao sijui hawaelewani, sijui wanaelewana, sababu Mo anatoa, nasikia anatoa pesa. Wanaomba pesa, sijui wanasajili wachezaji wa viwango vya chini.
Sawa sawa. Usajili umeanza hapa tunauona, na usajili mkubwa ambao unazungumzwa sana sasa hivi ni usajili wa Chama. Wewe binafsi unauzungumziaje?
Chama sijamtazama muda mrefu sana, lakini Chama alikuwa mchezaji mzuri sana. Pale Simba alikuwa anacheza vizuri sana, lakini kwa saizi sababu alikuwa anachezea Singida sijaifuatilia sana, wala Chama sijamfuatilia, sijui kama kiwango kimeshuka au kipo kile kile. Kama kipo kile kile, ni mchezaji mzuri sana.
Ukisema hivyo ina maana una wasiwasi na viongozi wako ambao wanafanya usajili sasa.
Ndio upande wa usajili
Una wasiwasi ama unawaamini?
na wasiwasi, naonekana hata wachezaji hawana nidhamu, naona hata nidhamu imeshuka sana, naona ndio maana wanacheza ovyo, naona hata nidhamu imeshuka.
Sawa. Maoni yako wewe sasa kwa mashabiki wenzako wa klabu ya soka ya Simba kwenye hiki kipindi ambacho mnapitia, klabu bingwa pointi 0, kwenye ligi kuu mnadondosha pointi. Ushauri wako kwa mashabiki wa Simba?
Ushauri wangu tuvumilie tu, japo haivumiliki. Ni tatizo, yani ni tabu, yani tunashindwa hata kula. Tatizo kubwa sana. Yani timu inatutesa sana hii. Yani wasajili wachezaji, sijui wachezaji hawapewi hela, sijui nakuweje, sijui mishahara hawapewi. Si tatizo nini? Hawasemi tatizo ni nini, mpaka viwango wachezaji vinashuka.
Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Hapo unyama.
Utaiseti baadaye utajiona.
Ya lazima niwaachie hapa.
Ah, uhakika.
Utaanza kwa kujitambulisha kama wewe ni mwanachama au ni shabiki tu sawa, kama
Ehe.
umeona maneno haya kaka, ni kweli?
Ah, tushamzoea si ananenepa saa hizi.
Amenenepa eti.
Mm.
Karibu jitambulishe bro.
Ah, kwa majina anaitwa Wile Mwamba, ni mkazi wa hapa hapa, ni shabiki wa Simba japokuwa sina kadi ya chama.
Shabiki.
Lakini kadi ya ushabiki tunavyo wote.
Simba kwenye ligi kuu wanadondosha pointi za kutosha tu mpaka hivi sasa.
Mm. Mm.
Kwenye klabu bingwa ndo kabisa sifuri.
Ah.
Maoni yako wewe kama shabiki, unaitazamaje hii Simba msimu huu jinsi ilivyoanza kwa mguu mbaya?
Ah, kwa haraka haraka ukweli haupingiki na hakuna kitu unaweza eti kibaya ukisifie kwa muda huo, ni uongo. Kwa mwenendo huu wa klabu ni vile kila mtu una mapenzi na timu nini, lakini mwenendo wake ni mbaya. Ukiangalia hali ya wachezaji, morali ipo chini. Ukija kwenye ligi kuu ndo kama hivi, huwezi ukadondosha pointi chini ya Mtibwa. Wewe kama ni Simba unaoifahamu kweli, huwezi ukafanya vitendo kama vile. Unakuja unaangalia klabu bingwa, tunaenda mpira unapigwa ambao mtu yani hana ile thamani ya beji kwamba hii nimevaa beji ya timu fulani, yani thamani ya timu imeshuka. Huwezi kuwalaumu sana wachezaji, hatuwezi kujua na siri iliyopo kwenye kamati yao kule, viongozi wenyewe labda ndio chanzo cha kushuka morali ya wachezaji. Leo hii timu ina mgogoro, huwezi kuniambia mimi eti nimekaa sehemu kwenye nyumba ya mtu, mwenye nyumba hana imani na wewe. Je, wewe unaishi mle ndani utaendelea kuijenga ile nyumba? Ni kazi, lazima utaharibu tu. Kwa hiyo saizi hapo huwezi kumlaumu mchezaji wala nini. Tuangalie migogoro iliyopo, tuvunje yale matabaka ya uongozi kwamba huyu na huyu, mimi naamini tutafika mbali.
Sawa.
Mm.
Licha ya kufanya vibaya, klabu ya soka ya Simba wameanza kuingia sokoni. Tumeona usajili wa golikipa kwenye eneo la ulinzi, kwenye eneo la kiungo na wanaofuata wengine ambao tumeambiwa wanakuja wengine, na Chama pia kwenye eneo la kiungo pia.
Mm. Aha. Mm.
Usajili huu ambao Simba wameupitisha kwenye dirisha dogo unauzungumziaje?
Ah, brother, sawa sawa, eti leo umekula ugali na mboga za majani, kesho eti kidogo umenunua nyama ya buku, kama unataka kuniambia ndo utalizika na chakula. Swala ni lile lile, tutaendelea na yale yale. Maana bado unaweza kusajili mtu akafika bado itakuwa ni vile vile tu. Yaani sema wao kama wao wakae waangalie tatizo kubwa liko wapi. Ila kusema eti usajili wa kina Chama, wa kina Ismaila makipa wale kina Tule bado.
Kwani wewe ujio wa Chama hujaupenda?
Ah, yani kwa haraka, yani kwa haraka haraka mzee.
Ex, umemrudia ex.
Ah, unataka niambie kwamba Chama ni bora kuliko Morris Abraham kwa sasa?
Anakuuliza wewe sasa.
Na mimi narudisha kwako.
Wewe unamzungumzia Chama amerudi, wewe unasemaje? Wewe si ndo Simba, mimi sio shabiki wa Simba.
Sawa, aje achukue mafao yake.
Kweli? Tena?
Haujampokea.
Timu simempokea. Sasa mimi Mimi kama mimi.
Na wewe ndio upo kwenye timu hiyo.
Una lengo la kufika mbali? Unataka kufika mbali? Leo hii unamchukua Chama. Kweli? Wenzako unamchukua Depu.
Wewe Simba huyu? Simba?
Ah.
Wewe
Usi live.
Wewe Simba?
Yaani tunazungumzia, yani mimi mshabiki wa Simba kabisa, taki ndaki ndaki.
Ndio.
Lakini tunachozungumzia hapa ni timu na mwenendo.
Sawa sawa.
Sawa. Yani kuna muda fulani unajua unaweza kukaa sehemu brother, unaweza kugombana lai na shabiki wa Mwananchi hapa amekaa hapa, njoo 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 akuone kabisa naye huyo njoo njoo njoo. Sema jamaa tu jezi.
Sasa si weekend leo.
Huyu anaye ni shabiki wa Yanga. Sawa. Leo hii hapa nimekaa na huyu hapa bwana. Siwezi nikaanza kubishana naye sana. Unapokuwa unaingia sokoni kutafuta mtu, unakuwa na manani na matoka yako. Kama mimi natafuta mtu ili nifike wapi na wapi. Leo hii hapa engineer anaenda anamtafuta mtu, anaenda yeye mwenyewe vizuri safi kabisa. Anafanya upelelezi, anamkuta mtu kweli. Leo hii unataka kuniambia wewe unamchukua Chama, wenzako wanamchukua Okelo. Ala ni kabisa unamuona yule pale. Alafu unakuja unamchukua Chama leo usajili unamfanyia Chama. Alafu na lengo ufike mbali. Huyu Chama si ametoka kwenye nani Big Star?
Yeah.
Kule wale wangopo wana shida nayo wangemtoa, unaona hapo kwenye hii kafu hii. Wangemtoa wao. Ndio hapo unapima kwamba je, hapa grade ipi tunaenda? Na lengo ni lipi? Kwa mimi naweza kumpongeza ndugu yangu. Lazima nikupongeze kwa huyu shabiki wa ni mtu wa Yanga naye ni mshabiki wa Simba safi kabisa.
Ni kweli.
Tupo wote safi. Lakini kwa usajili huu hapa kidogo naweza nikasema tule. Au Geye labda wale wawili kidogo.
Mimi leo video yako inaitunza, nitakutafuta tena. Siku Chama ameanza kufanya vizuri anaiokoa Simba, mimi nitakufuata.
Na mimi baadha hata Chama akifanya vizuri, maneno yangu sitakuja kuyapindisha. Ule usajili tumefanya ni vile tu kama na sisi tumeingia sokoni, dirisha dogo la usajili. Leo hii wewe una matarajio kabisa, unaenda kwa Esperance leo hii. Brother, unataka niambie pale kiungo hamna. Hivi Nabi kama akicheza mbele ya Kagoma pale ana uwezo mdogo kuliko Chama. Ukamruhusu acheze mpira mwenyewe.
Sawa bwana.
Yaani kipengele cha mwisho.
Ndio.
Mimi nafurahi wanavyoendelea kurudia matapishi yale. Tushayazoea sisi yalikula 5. Hivyo hivyo na mawenge yao yale tutaongeza tena 5 zingine.
Hamna. Hapana, yale sio matapishi, kijiji bila wazee.
Yaani Si mlisema mzee nyinyi aje kuchukua mafao Yanga.
Kijiji bila wazee.
Si mzee amezeeka tena.
Hatuna mzee saizi pale. Hatuna mzee pale saizi.
Sasa ndio yeye karudi mzee.
Ndio maana namwambia kijiji bila wazee.
Mwanzo alisema Kilema anavuta mguu mmoja.
Kwa kweli.
Sisi tukampokea Kilema. Wao tena wamemrudia Kilema. Ila sisi tunaomba waendelee hivi hivi.
Hilo.
Hivi miaka mitatu iliyobaki sisi tufunge mara 10 mfululizo.
Lakini
Au sio?
Wewe ule ubingwa tunahitaji mara 10 nao waendelee na maisha yao.
Na mimi cha kukujibu mbona
Twende kazi, twende kazi.
kila mtu anafanya alichochagua. Mimi nilipenda Simba, naye nilipenda Yanga. Kwa hiyo wewe mke wako akiharibu naye unafukuza.
Sasa ukirudi kwa
Ni uvumilivu unaitwa eti.
upande wa mke kwa mpira wa sasa saizi. Sawa sawa na mimi hapa nilivyokuwa naondoka Aucho. Nilikuwa naumia sana, tutapata wapi kiungo? Ila saizi angalau kuna wafadhali unakuja. Saizi mtu hawezi kumzungumzia Aucho au Aziz Ki. Yaani kuna vitu vinapotea unaviona kabisa.
Amewadanganya mapinduzi balaa kote.
Sio mapinduzi. Sikuwa anachukua ameondoka Mayele huu mwaka unaenda wa pili huu. Lakini tunapambana bado, lakini.